Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote tumshukuru Mungu kwa kutujalia afya njema na uzima kuwepo katika Hotel Verde today au leo hii kwa ajili ya jambo moja tu ambalo limekuwa likinong'onwa sana huko nje. Watu wamekuwa wakijiuliza sana huko nje, kulikoni mwaka huu? Sasa leo ni siku ambayo wenyewe wanasema tunavunja ukimya. Maana yake leo tutapashana habari juu ya nini kinaenda kutokea na wapi tunaenda kukiwasha kwa pamoja. Na kwa kuwa leo si siku ya kusema mengi, ni siku ya kupashana taarifa na ni siku ya waandishi kujua chochote kuhusiana na haya. Nichukue tu fursa hii kuwashukuru viongozi wetu wa juu wa serikali, Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa jitihada zake za maksudi anazozichukua kuhakikisha si tu sekta nyingine bali pia sekta ya michezo kwamba inaelekea pazuri na tunakwenda pazuri. Tunaona miundombinu mbalimbali ambayo Dr. Hussein Mwinyi anaifanya na anaiwekeza katika visiwa vyetu vya Zanzibar. Hiki ndio kitu ambacho tulikuwa tunakitamani sana muda mrefu. Na sasa tunaona tuna viwanja vya kisasa na bado wizara inaendelea kwa niaba ya serikali kuhakikisha miundombinu ya michezo inakaa vizuri. Kwa hili, kwa sote pamoja tumpigie makofi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Baada ya hapo, nichukue pia fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, dada yetu Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, pamoja na katibu mkuu wake kiranja dada yetu Fatma Hamad Rajab kwa jitihada zao za maksudi kabisa kuhakikisha mashindano haya miongoni mwa zile ajenda za sherehe za maadhimisho ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ni muendelezo wa kuandaa sherehe za Mapinduzi Cup. Kwa hiyo toka wameingia katika madaraka wanajitahidi sana kuhakikisha mashindano haya yanafana, na nyinyi pia ni mashahidi. Mtaweza kumbuka mwaka jana wakati tunafungua uwanja wa Amani ni nini kilitokea. Kwa hiyo na msimu huu wa mwaka 2025 vile vile tutajitahidi kwa uwezo wetu inshallah kushirikiana na wizara chini ya Mheshimiwa Waziri pamoja na Katibu Mkuu kuhakikisha tunafanya vizuri zaidi na zaidi na kuhakikisha mashindano haya yanatajika mbali sana. Baada ya kusema machache hayo, naomba tu nitangaze wazi kwamba hafla yetu imefunguliwa rasmi na shughuli nyingine ziendelee. Asanteni sana na karibuni sana.
Asante mwenyekiti wa kamati ya Kombe la Mapinduzi 2025 ndugu Mbaruku Suleiman Othman kwa utambulisho huo, lakini pia kwa kuweza kuyazungumza yale yaliyokuwa malengo pia na mengineyo kuelekea michuano hii ya Kombe la Mapinduzi 2025. Kuna utofauti kidogo mwaka huu, kuna mambo mengi ambayo yatakuwa kama ni surprise pia, na mojawapo pia tunalianza hapa hapa. Nichukue fursa hii kuweza kuwakaribisha Amina Mohamed pamoja na Aisha Silima. Hawa watakuja kutupa vionjo kidogo. Watakuja kutusomea utenzi ambao bila shaka wengi hatukutarajia nini ambacho kitafuata hapa. Kwa hiyo niwakaribishe, naomba msogee hapa mbele kwa ajili ya kutusomea utenzi ambao bila shaka utaakisi kuelekea katika mashindano yetu haya ya Mapinduzi Cup 2025, na tunasema mwaka huu kitawaka, Pemba kitawaka. Karibu sana wasoma utenzi, karibuni.
Mapinduzi! Jamani, tukisema mapinduzi tikieni daima mbele. Mapinduzi! Mapinduzi!
Bismillahi kwa jina Mola wetu Subhana, uliyeumba Mchana na usiku kufatia.
Rabi kwa zako baraka nyingi zenye kutajika, zifike kwake haraka jamaa, mtume wetu nabia.
Tena na nyingi pongezi zifike kwake kipenzi, Raisi asoajizi Mwinyi amebarikiwa.
Ni rais wa mfano tena so majivuno, yeye hapendi maneno, kwa vitendo namba moya.
Yake minne iko kama 400, hili lazima tuseme, si mambo alotufanyia.
Nchi vyema kaongoza, mengi ametengeneza, si vibaya kueleza, wengi wakayasikia.
Ni mengi mahospitali jamaa, pamoja na mahoteli ya fahari maskuli, kila pembe yamejaa.
Miundombinu hakika mote ameimarika, kuna njia za kisasa na flyover pia.
Hata nyumba za kileo zisizo na mzubao, zenye mwingi mshangao, hizo za fahari zimejaa.
Maji safi na salama yamejaa kila kona, na umeme twaona mpaka kwenye visiwa.
Hongera Baba Huseni, sote tunakupa heko. Hongera Baba Huseni, sote tunakupa heko. Kwa hakika visiwani umeleta mwamko, maendeleo nchini kila ukutizamako, mitano tena amini, itimu dhamira yako.
Maendeleo nchini
Kila ukutizamapo, mitano tena
nchini,
itimu dhamira yako. Hongera Baba Huseni, wallahi mitano tena.
Hongera Baba Huseni, wallahi mitano tena.
Kwa uwezo wa Manani
utatuongoza tena.
Kwa uwezo wa Manani
Utatuongoza tena.
Dr. Hussein we, umeyafanya makubwa, tunakupongeza baba. Tunayo kubwa haiba Zanzibari nang'aa.
Leo ni siku adhimu tena ilo maalumu, siku ya kuwafahamu jamaa wadhamini wote pia.
Wa Kombe la Mapinduzi leo twawaweka wazi, kwa moyo usoajizi na hamasa kuelea.
Lengo vipaji vipande vitangazwe kila pembe, Tanzania tujigambe kuwa tumefanikiwa.
Hasa kwa viwanja bora vya mpira vinong'ara, mwenye asiye na papara jamaa kaweza kutujengea.
Ndipo akajitokeza wadhamini wakaweza, Azam kuwa wa kwanza michango akaitoa.
Azam kabeba jina jamaa, kutangaza na kunena na usafiri wa kina wa bahari kuchukua.
Na maji ya michezoni na hili hakutuhini, katuni nyingi yakini kabeba pasi uzia.
Na mengi mamilioni wametoa mfukoni, jitihada za Hussein ndio wamsaidia.
NMB hakika kajitoa bila shaka, milioni za hakika na wao wamejitolea.
Metoa pasi ajizi kuyaenzi mapinduzi, ni wapezao pongezi kwa mengi walojitoa.
PBZ kasimama kutumikia umma, kamwe hawabaki nyuma, jamaa nao pia wametoa.
Kaiona hii thamani ya mapinduzi nchini. Hongera Baba Hussein, watu wanakuelewa.
TRA kwa pozi, kwa mwendo mchapa kazi, na wao bila ajizi pesa nyingi wametoa.
Nao NSF kwake lazima tujisifu, walikuja bila hofu, wao na michango wakatoa.
Yas naye kwa mahaba lonayo kwake baba, mchango wenye haiba kahidi kutoa.
Tulitoka naye mbali, NIC twamjali, mchango wake kwa kweli twathamini kwa pamoja.
Mwanamke initiative tunajaliza nguvu, ni mwanamke shupavu nchi kuitumikia.
Pia wetu wadhamini, hakika twawathamini, kumkubali Dr. Hussein yenye pia kumsaidia.
Hakika tuna raisi mwenye mwingi ufanisi, kazi zake bila wasi zinakwenda kwa murua.
Dr. Hussein oye, Rais Hussein mtoto wa watu,
Oye, Rais Hussein mtoto wa watu, kwa Yasini tatu, kwa Yasini tatu, tumemzingua kwa Yasini tatu.
tumemzingua, tumemzingua, tumemzingua kwa Yasini tatu.
Asi asi Asihusudiwe, asihusudiwe na macho ya watu.
Asiusudiwe macho ya watu jamani leo.
Kwa hakika mapinduzi ni vizuri tuyaenzi, urithi watoka enzi wazee walituachia.
Tuyaenzi mapinduzi bila kufanya ajizi, Mola atatubarizi neema kutuletea.
Rais wetu kwa kweli sote tumemkubali, ana maono ya mbali ya maendeleo pia.
Na wake wasaidizi nao twapa pongezi, makamo wetu kipenzi mengi katusaidia.
Na waziri asoshaka kutupa zake baraka, jambo ili kufanyika jamaa, huyo ni Mama Tabia.
Kamati yetu adhimu mliobeba jukumu, mwenyekiti muadhamu Mbaruku wa Soroa.
Pongezi ziwafikie Azam Media mujue, kutaka tufanikiwe ni jambo kubwa sawia.
Tamati tamaka umu twaweka chini kalamu, mambo yaliyomo humu jamaa yote mmeyasikia.
Na sisi tulioghani twaomba samahani, kosa mkilibaini twaomba kusamehewa.
Aisha aliyosema nami naitwa Amina.
Sisi sote ni vijana, nchi twaitumikia. 1900, 1900 mwaka 64.
1900, 1900 mwaka 64,
Usiku ulipongia wakati wa saa 8, ndipo tukajitolea kwa kufa utupone.
wakati wa saa 8 ndipo tukajitolea kwa kufa utupone. 63 miaka
63 miaka mapinduzi visiwani, wala hatuna mashaka,
wananchi furani, hatuna mashaka, wananchi furani, hatamu tumeishika,
wala hatuna mashaka, wananchi furani, hatamu tumeishika kwa salama na amani,
jahazi tumelitweka,
kwa salama na amani,
Mapinduzi.
daima mbele.
Asante.
Asanteni.
Tuwapige makofi. Haya, tumetoka kupata kusikiliza na kuona pia utenzi kutoka kwa dada zetu hapa Amina pamoja na Aisha. Bila shaka ulikuwa ni mzuri, tumeenjoy na tumepata ujumbe ambao bila shaka unaakisi mapinduzi ya Zanzibar, lakini vile vile tunaelekea katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi 2025. Kwa hiyo hilo ndio tukio ambalo lililopita na bila shaka tunaendelea vizuri, lakini kama ndo kwanza unayafuatilia matangazo haya yako moja kwa moja mubashara kutoka Azam TV, Na hapa tupo Verde, ndipo ambapo tukio hili la uzinduzi pamoja na utoaji wa taarifa rasmi kuelekea mashindano ya Kombe la Mapinduzi ndipo ambapo leo hapa itajulikana. Maana kuna watu wanaulizia ulizia nimo simo, imo haimo. Sasa hapa ndipo ambapo punde utakwenda kuipata taarifa kamili ambayo itakwenda kutoa majibu sasa ya kile ambacho tunachokwenda nacho mwaka huu 2025. Nichukue fursa hii kuweza kumkaribisha makamu mwenyekiti wa kamati ya Kombe la Mapinduzi ambaye pia ndio rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Zanzibar, Daktari Mahmoud Suleiman Jabir, makamu mwenyekiti wa kamati ya Kombe la Mapinduzi. Karibu, na huu ndio muda ambao bila shaka kila mmoja anausubiri kwa hamu kweli kweli kupata kufahamu na kujua nini kilichomo tunapoelekea 2025 Mapinduzi Cup. Karibu sana makamu mwenyekiti.
Asante, asante sana. Assalamu alaikum Verde, assalamu alaikum Zanzibar, assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum Afrika Mashariki. Awali ya yote, ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa nchi na ardhi kwa kutujalia afya njema na siha, lakini pia akatupa neema ya mvua leo Zanzibar tumeamka alhamdulillah, mvua ambayo hii yote ni neema, iwe mvua yenye kuleta kheri zaidi kuliko shari. Tuombe hilo. Kubwa ni kweli kabisa, tuko hapa kwa ajili ya jambo maalum. Maneno ya wenyewe mnasema tuna jambo letu. Ni kweli kabisa. Kwanza kabisa na mimi nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wetu wa nchi yetu pendwa Tanzania, tukianza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi kwa kutuongoza katika nchi ambayo neema, amani, usalama umekuwa ukitawala zaidi. Mungu awape afya njema, siha viongozi wetu hawa, lakini pia na wasaidizi wao wote, wale wa karibu zaidi, lakini pia na wale wengineo, na sisi wananchi kwa ujumla. Ndugu mwenyekiti wa Kamati ya Mapinduzi, ndugu wajumbe, ndugu katibu, lakini pia na wajumbe tulioko hapa na baadhi ambao hatuko hapa. Ni kweli kabisa sasa tunakwenda katika msimu wa 14 tangu mashindano haya ya Kombe la Mapinduzi kuwa yako chini ya kamati maalum ambayo iko chini ya serikali, kwa maana ya kuwa chini ya wizara yenye dhamana ya michezo. Sote tunafahamu kuwa hapa tulipofika sasa tunakwenda katika miaka 61 tangu kufanyika kwa mapinduzi matukufu ya Januari 12 1964. Tunashukuru na sote tunafahamu kuwa kwa kipindi sasa, kama tulivyosema, tangu kuanzia mwaka 2011 wizara yenye dhamana ya michezo inategemea iko upande gani, lakini kwa sasa hivi tunaita Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Kwa mwaka huu tayari ilishaunda kamati ya Kombe la Mapinduzi na kamati hiyo tayari ilishazinduliwa rasmi, lakini hali kadhalika mbali ya kamati kuu hiyo kuna kamati ndogo ndogo zikiwemo kamati ya fedha, kamati ya ulinzi na usalama, kamati ya ufundi, kamati ya itifaki na mapokezi, lakini pia kamati ya habari na hamasa. Kamati hizo zote tayari zimeshateuliwa na baada ya muda si mrefu, na baadhi kwa kweli zimeshaanza shughuli na baadhi zimo katika kuendelea. Kwa hiyo sote tunafahamu kuwa muda wa mashindano umewadia na kamati inapenda kujulisha umma wa Zanzibari, umma wa Watanzania, umma wa wananchi wa Afrika Mashariki na wananchi wote popote pale walipo Wapenzi wa mchezo huu wa football kuwa sasa shughuli imeanza na tayari kwa asilimia kubwa, kama ni maandalizi basi tayari yalishatimia. Kilicho sasa ni kuanza tu, maneno ya vijana kama mnavyosema wenyewe, basi kile kipenga cha kuanza shughuli ndio inapigwa sasa. Tunashukuru sana, kama tulivyosema awali, jitihada kubwa zinazofanywa na viongozi wetu wakuu wa nchi akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, hali kadhalika na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi katika kuimarisha miundombinu mbalimbali ikiwemo miundombinu ya michezo ikiwa ni pamoja ile ya viwanja vya mpira wa miguu, mchezo ambao sote tunafahamu mbali ya kuwa ni mchezo mkubwa lakini kwa dunia, lakini hata hapa nyumbani kwetu umekuwa ni mmoja kati ya mchezo ambao unaopendwa sana katika nchi yetu. Hivyo basi sote tunafahamu na tunaelewa kuwa katika kuboresha michezo hiyo na shughuli hiyo, nchi yetu Tanzania, kwa maana ya kuwa kwa upande wa Tanzania bara na upande wa Tanzania visiwani, lakini pia nchi za Afrika Mashariki, tunafahamu waandishi wa habari, lakini pia na wana michezo wote wapenda mchezo huu wa football, kuwa nchi za Afrika Mashariki kwa maana ya kuwa Tanzania, Kenya na Uganda zimeteuliwa kuwa wenyeji wa mashindano ya AFCON kwa mwaka 2027. Lakini pia katika kufanya hiyo AFCON ya 2027, nchi zetu hizi pia zimepewa jukumu la kuandaa michuano ya CHAN kwa mwaka 2025. Kwa hivyo katika kuzingatia hilo, viongozi wetu wa juu kabisa wa serikali wameona kuwa kuna haja kubwa sana kwa kutokana na hali halisi ilivyo kwa mwaka wa 2025 ambapo michuano hiyo ya CHAN itafanyika Tanzania, na bado tuna imani kubwa Zanzibar itakuwa ni miongoni mwa viwanja vya Zanzibar itakuwa ni miongoni mwa viwanja ambavyo michuano hii ya CHAN itafanyika. Kwa hivyo pamoja na hilo, imeamuliwa kwa makusudi mazima kwa msimu huu Kombe la Mapinduzi kwa msimu wa 2025 litashirikisha timu za taifa badala ya ile tuliyozoea ya timu za vilabu. Hii ni miongoni mwa sababu za kuwapa timu zetu, kama tunavyofahamu kwa upande huu Tanzania, Uganda ni miongoni mwa nchi ambazo tayari zimeshafuzu, lakini pia tuna imani kuwa baadhi ya nchi aidha Sudan, Ethiopia hata na Rwanda huenda nao wakawemo miongoni mwa nchi hizo. Lakini kwa sasa hivi nchi ambazo zitakuwepo tuna uhakika Kenya, Uganda na Tanzania, lakini pia na wenyeji Zanzibar. Miongoni mwa sababu wa kufanya hii ni kuona kuwa kuna haja kubwa sana kuzipa timu zetu hizi mazoezi, lakini pia kuwapa walimu na wachezaji fursa ya kujipima na wao kuona kuwa shughuli inakwenda vipi. Kwa hivyo pia tukumbuke kuwa timu yetu ya Tanzania kwa maana ya kuwa Taifa Stars imefuzu kushiriki katika mashindano ya mataifa ya Afrika ya mwaka 2025 kwa maana ya kuwa AFCON 2025 atakayofanyika kule nchini Morocco. Kwa kuzingatia umuhimu wa mashindano ya CHAN 2025 na AFCON 2025, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia kamati ya uratibu wa mashindano haya, yaani kamati ya Kombe la Mapinduzi, na kwa mashirikiano ya bega kwa bega na wadhamini wetu wakuu zaidi Azam Media, imeona kuwa kuna umuhimu mkubwa wa kuyatumia mashindano ya Kombe la Mapinduzi 2025 kuzipatia baadhi ya timu shiriki hususan zile kutoka katika ukanda wetu huu fursa ya kupata mazoezi ya kimashindano ili kuwajenga wachezaji muunganiko ulio imara zaidi, na pia kuwapa fursa walimu wa timu hizo kuona kuwa na kuwaona wachezaji wao kwa imara zaidi. Hivyo, kwa kuzingatia maelezo hayo, kwa mwaka huu tunarudia tena kuwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imeamua kuyaimarisha zaidi mashindano ya Kombe la Mapinduzi, Mapinduzi Cup 2025, na kuyafanya ya kimataifa zaidi kwa kushirikisha timu za taifa za wakubwa, kwa maana ya kuwa senior national teams. Kwa kuzingatia muda na ukubwa wa timu zetu, imeamuliwa kuwa nchi 6 ziwe ambazo zitakuwa katika michuano hiyo. Mashindano hayo ya mwaka huu yamepangwa kuanza tarehe 3 Januari 2025 na fainali zake zitachezwa tarehe 13 Januari 2025. Kabla ya tarehe hiyo, kutakuwa na siku maalum ya kufanya draw ya makundi ambapo umma utajulishwa mahali, siku na tarehe ya draw hiyo, na itategemewa kurushwa mubashara au moja kwa moja na Azam Television. Kama nilivyoanza kuvuma huko mapema, imevuma sana matangazo kuwa kabla ya mkutano wetu huu kila mmoja alikuwa, nafikiri tulio wengi tulianza kupata tetesi za hapa na pale, na kama tunavyofahamu shughuli zetu hizi za mambo ya football au mambo ya michezo mara nyingi inakuwa ni shughuli ambazo hazina siri kubwa sana. Kwa hivyo ni kweli kutokana na hali ya miundombinu tulionayo, kama tunavyojua kiwanja chetu cha Amani kwa maana ya kuwa New Amaan Complex kiko katika matengenezo, na matengenezo hayo ni kwa ajili ya kuimarisha nyasi kutoka ile nyasi bandia iliyokuwepo kuifanya nyasi ambayo itakuwa ni bora zaidi, kwa maana ya kuwa nyasi yenye mchanganyiko mkubwa, au kwa jina ya Kiingereza, kwa lugha ya Kiingereza tunaita hybrid. Kwa hivyo hilo jambo lipo katika sasa hivi linaendelea na linafanyika. Kwa hivyo kutokana na shughuli hiyo, Kombe la Mapinduzi au Mapinduzi Cup 2025 linahamia rasmi kisiwa cha marashi ya karafuu, kisiwa cha Al Jazeera, kisiwa cha kijani, kisiwa chenye kila aina ya neema, kwa maana ya kuwa kisiwa cha Pemba. Kwa hivyo Kombe la Mapinduzi 2025 itakuwa Gombani Pemba, ndio uwanja rasmi ambao utatumika. Kamati imekuja na kauli mbiu yake inasema kuwa Pemba Kinawaka, Gombani kinawaka. Kwa hivyo mashindano haya ya mwaka huu yatakuwa maalum, yanatarajiwa kuwa na mvuto na hamasa kubwa, na kwamba kutakuwa na mambo mengi mazuri ambayo kabla ya hapo yalikuwa hayajawahi kushuhudiwa. Kwa hiyo tuna imani kuwa, na kama tunavyofahamu kuwa kiwanja cha Gombani nacho kiko katika matengenezo makubwa na kinatarajiwa kufunguliwa rasmi. Kwa hivyo nayo pia kama tulivyofungua mwaka jana New Amaan Complex, tunatarajia kuwa na Gombani nayo itakuwa ya aina yake na wenye mvuto, wenye hali ya kuvutia zaidi. Kwa katika kunogesha mashindano hayo, kamati kwa kushirikiana na wadhamini na wafadhili tofauti imejipanga kufanya mashindano yatakayofurahisha watu wa rika zote na wapenzi wote wa mpira wa miguu na hata wale wasiokuwa wapenzi wa mpira wa miguu. Basi mwaka huu nao pia tunaamini watakuwa ni miongoni mwa wale ambao tutashirikiana nao katika kuona kuwa tunakwenda katika shughuli yetu hii, kwa maana tukiwa na ladha ya aina yake, vionjo vya aina yake na furaha yote kwa watu wote. Hakika yatakayokuwa Pemba si ya kukosa. Ewe Mzanzibari, ewe Mtanzania, ewe wa Afrika Mashariki, andaa ratiba yako kwa uhakika. Tarehe za mashindano tayari tumeshazitoa. Ujipange baina ya tarehe 3 hadi tarehe 13, basi siku 10 hizo uhakikishe uko katika kisiwa cha Pemba. Pia kabla sijazitaja timu shiriki, naomba kuchukua fursa hii Kushukuru na kuipongeza Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa jemedari kiongozi wetu, rais wetu mpendwa. Lakini pia sote tunafahamu na tunajua mwana michezo mahiri, tuliona video yake wakati ule wa uzinduzi wa uwanja, lakini pia uzinduzi wa jezi. Kwa hivyo hii pia itakuwa ni fursa muhimu kwa Wazanzibari kuiona jezi yao mpya ya timu ya taifa, yaani ya Zanzibar Heroes, ikivaliwa rasmi katika mashindano. Kwa hivyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa uongozi wake imara, kwa kuimarisha miundombinu, lakini pia miundombinu hiyo ya michezo, lakini pia kukuza vipaji vya wanamichezo, ikiwa pamoja na viwanja, pamoja na ujenzi wa viwanja vya michezo. Kama tunafahamu kuwa kuna viwanja ambavyo vinakuja katika wilaya zote za Unguja na Pemba, hali kadhalika madhali zipo katika wilaya, maana yake na mikoa nayo itakuwa hivyo. Katika hilo sote tunafahamu na tunakiri kuwa hatuna cha kumlipa zaidi ya kumwombea dua njema, kumwombea afya njema, umri mrefu wa ziada na rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, ili aweze kutekeleza majukumu yake yeye binafsi, lakini pia na wasaidizi wake wote. Kamati pia inapenda kuwashukuru sana wadhamini wa mashindano haya ambao ni pamoja na Azam Media, NMB Bank, PBZ Bank, Mfuko wa Taifa Hifadhi ya Taifa ya Jamii Tanzania NSSF, Shirika la Bima Tanzania NIC, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, lakini pia bila kuwasahau Mwanamke Initiative, Crown Media, hali kadhalika wadhamini na wafadhili wetu mbalimbali ambao tumekuwa tukifanya nao kazi hapa. Lakini pia tunaomba tuwashukuru sana wadhamini wa tukio hili la leo, Mnazi Company, na tuna imani kuwa leo haitokuwa mwanzo, lakini tutakuwa na nyinyi katika shughuli zetu kule tunakokwenda na katika mambo yetu mbalimbali. Kamati inatumia fursa hii kuwatangazia na kuwaomba pia watu mbalimbali, makampuni mbalimbali, wafanya biashara, taasisi mbalimbali, ziwe za kibinafsi na zile za umma, Zanzibar, Tanzania na popote pale walipo, kutumia fursa hii katika kudhamini, kufadhili, lakini pia kuja kushirikiana nasi na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika kuimarisha na kuona kuwa michuano hii ya Mapinduzi Cup inakwenda katika hali na hadhi ile ambayo inayostahiki zaidi. Kamati imeahidi kuwa itampa mdhamini na kila mshirika haki stahiki ya kumtangaza katika kila tukio linalohusu mashindano haya, ikiwa ni pamoja na kupata fursa ya kusikika, kuonekana kupitia kwa mshirika mkuu wa matangazo ambaye ni Azam Media. Kamati pia inatoa shukrani za dhati kwa vyombo vya habari na waandishi mlioko hapa, lakini pia na wale ambao hawako hapa, kwa mashirikiano makubwa mnaoipatia kamati, lakini pia kuwaomba kuendeleza mashirikiano haya kwa muda wote, kabla, wakati na baada ya mashindano yetu haya. Kama ilivyokuwa kwa mwaka jana, kutakuwa na zawadi mbalimbali ambazo zitazawadiwa kwa timu bingwa, makamu bingwa na pia wachezaji mmoja mmoja katika vipengele tofauti tutakavyotangaziana hapo siku za baadaye. Lakini pia tunaomba tu bado tuseme zawadi ya mshindi wa kwanza iko pale pale kama ilivyokuwa mwaka jana, kwa maana ya kuwa milioni 100 ya Kitanzania. Aidha, uchezaji wa mashindano haya, timu zitakuwa katika makundi au magroup, na baadaye washindi kutakuwa na nusu fainali, na baadaye tutakuwa na fainali yetu ambayo itakuwa siku ya tarehe 13 Kama ilivyo ada. Kwa hivyo baada ya hayo yote, naomba kutaja timu shiriki ambazo zimetuhakikishia na zimekubali ushiriki. Timu mwenyeji, timu ya taifa ya Zanzibar almaarufu Zanzibar Heroes. Timu mwenyeji pacha, timu ya taifa ya Tanzania Bara almaarufu Kilimanjaro Stars, lakini pia tutakuwa na timu ya taifa ya Kenya maarufu Harambee Stars, timu ya taifa ya Uganda maarufu The Cranes, lakini pia tutakuwa na timu ya taifa ya Burundi na hali kadhalika na timu ya taifa ya Burkina Faso, Burkina Bay. Ama baada ya hapo niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Shukran, karibuni Pemba, Gombani Kinawaka, Mapinduzi Cup 2025. Asanteni sana.
Asante sana makamu mwenyekiti wa kamati ya Kombe la Mapinduzi Daktari Suleiman Mahmoud Jabir kwa kuweza kutoa wasilisho huo ama taarifa rasmi ya michuano ya Kombe la Mapinduzi mwaka 2025. Kwa hakika mtazamaji hapo ulipo, bila shaka ukiwa bado unaendelea kuyafuatilia matangazo haya, umeipata taarifa kamili kuelekea mashindano hayo ya Kombe la Mapinduzi mwaka 2025. Bila shaka sasa wale ambao walikuwa wana wasiwasi nani yupo nani hayupo, majibu tayari yamekwisha patikana. Tuna washirika wengi sana na wadhamini pia ambao wanaunga mkono jambo letu hili. Tunawashukuru sana Azam, PBZ, NIC, NSSF, NMB, Mnazi Company, TRA pamoja na Mwanamke Initiative Foundation ambao pia wawakilishi wake pia wako hapa. Lakini kwa kuwa wadhamini na washirika wetu wako ni wengi pia, tutachagua wawili tu watawakilisha wengine katika kuzungumza, na wengineo pia wote tuko pamoja. Nami pia niseme nichukue fursa hii hata kuwakaribisha wengine washirika mbalimbali, wadau mbalimbali, kama ambavyo makamu mwenyekiti amesema hapa, nafasi bado ipo, mnakaribishwa sana kwa ajili ya kuja kudhamini na kuweza kutoa mchango wa aina yote kuhakikisha kwamba 2025 mashindano ya Kombe la Mapinduzi yanaendelea kuwa bora zaidi na yanafana zaidi. Nikukaribishe ama nimkaribishe mwakilishi kutoka Mnazi Company ambaye ni Fenomena Manda. Karibu sana pia, neno lako la shukrani, lakini vile vile uzungumze chochote ikiwa nanyi pia ni wadau wakubwa sana katika jambo letu hili. Karibu sana.
Asante sana. Assalamu alaikum kila mtu, makamu mwenyekiti na waheshimiwa wote na kila mtu kwa ujumla. Tunajivunia kuwa mmoja wa wadhamini wa Mapinduzi Cup. Kampuni yetu ya Mnazi inamaanisha nguvu na ukuaji, na tunatoa huduma mbalimbali, usambazaji wa vifaa, general supplying, cleaning, gardening na kupuliza dawa, kwa Kiingereza tunasema fumigation. Tunashukuru kuwa mmoja wa dhamini hapa na tunasema ni asante sana.
Asante Bi Fenomena Manda kutoka kampuni ya Mnazi kwa neno lako la shukrani. Na yupo hapa Mr. Karim kutoka NIC pia, nawe tunakuomba uzungumze chochote pia.
Ya, asante. Assalamu alaikum. Ya, naitwa Karim Meshak, ni mkurugenzi wa masoko na mawasiliano wa NIC. Na NIC tumekuwa wadau wa Mapinduzi Cup kwa muda mrefu sasa. Na NIC ni shirika la bima la taifa ambalo linatoa huduma za bima za mali na ajali pamoja na bima za maisha. Na tumekuwa wadau wa Mapinduzi Cup na michezo kwa ujumla kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza ni kuunga mkono jitihada za waheshimiwa marais wetu wawili, kwa maana ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia na Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa jitihada za kuhakikisha kwamba michezo inafanyika nchini Tanzania na Zanzibar kwa ujumla, lakini pia kwa kuimarisha miundombinu ya michezo kwa sehemu zote mbili.
Lakini pia na jitihada zao za kuhakikisha kwamba muungano unaendelea kuwa imara na unaodumu kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Lakini sababu kubwa ya pili ni kutoa elimu ya bima kwa Watanzania, kwa sababu elimu na watumiaji wa bima bado ni wachache. Yani elimu ya bima bado iko chini, lakini pia watumiaji wake pia bado ni wachache, na hasa ukizingatia kwamba sasa hivi tunaelekea kwenye kutekeleza sera ya serikali kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anakuwa mtumiaji wa bima, yani sera ya bima kwa wote. Kwa hiyo tunatumia fursa hii, lakini pia michezo yenyewe inahusisha ajali mbalimbali kwenye michezo. Kwa hiyo tunatamani kuona wachezaji wetu wanakuwa na bima ili kitokea wanapata majanga ya kuumia kwenye michezo, basi hawapotezi haki zao za msingi, lakini pia hata waajiri wao nao hawapati hasara. Kwa hiyo tunatumia fursa hii kuwahimiza Watanzania wote kutumia bima ya NIC Insurance kuhakikisha kwamba wanajilinda na majanga mbalimbali. Lakini tuko pamoja na tunahakikisha kwamba Mapinduzi Cup inakuwa iliyo bora zaidi bila kujali mazingira ambayo yapo. Na mimi niseme watu wasikariri kwamba Mapinduzi Cup inafanyika huku tu, lakini pia Pemba mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo twende tuka explore tujue vivutio mbalimbali ambavyo viko kule Pemba, kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anafurahia na kila mwana Afrika Mashariki pia anafurahia. Asanteni sana na karibuni NIC, na ndio maana tunasema sisi ndio bima. Asante.
Asante, asante sana Mr. Karim kutoka NIC, nawe ukizungumza bila shaka kuelekea mashindano haya 2025 Mapinduzi Cup. Tunashukuru sana na tunashukuru pia vyombo vya habari na wanahabari wote ambao wako hapa, na mimi pia nitachukua fursa hii kuweza kuwapa nafasi ya kuuliza maswali, lakini naomba utakapopata nafasi usimame, ujitambulishe jina pamoja na chombo unachotokea, utauliza swali. Kwa hiyo huu ni wakati wenu wanahabari ambao mko hapa, naomba mwenye swali basi asimame aulize swali na ajitambulishe. Kwa hiyo nafasi ipo wazi kabisa, karibuni sana wanahabari. Yoyote mwenye swali naomba nimpatie hiyo nafasi ya kuweza kuuliza swali kwa kamati ya Kombe la Mapinduzi kwa kile ambacho leo wameweza kukisema hapa kuelekea mashindano ya Kombe la Mapinduzi mwaka 2025. Mwanahabari, karibuni sana mwenye swali.
Asalamu alaikum. Kwa jina anaitwa Mwajuma Juma, ni mwandishi wa habari kutoka gazeti la Zanzibar Leo, gazeti la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Swali langu ni moja tu, nataka kujua katika mashindano ya mwaka huu, tumezoea mashindano yanakuwa na viingilio, labda kwa upande wa kisiwa cha Pemba ambapo mara nyingi mashindano yake yanakuwa hayana viingilio, sijui kupitia mashindano haya kutakuwa kuna viingilio, na kama ni viingilio labda ni kiasi gani kwa kila daraja.
Asante Mwajuma kwa swali lako hilo. Swali jingine, tunakaribisha kwanza maswali alafu baadaye yatajibiwa. Chukua kipaza sauti, jitambulishe na ulize swali.
Halo. Kwa jina naitwa Ahmed Abdullah, naandikia Zenji FM. Nilitaka kufahamu tu mpango mkakati kwa sababu tunakwenda kuzialika timu ambazo otherwise wachezaji wao wengine ni wa kimataifa zaidi. Kuna mkakati ambao umewekwa kwamba hizi timu zije na wachezaji wao wale ambao sisi tumewazoea ama wale ambao pengine ni wa kimataifa?
Asante. Swali jingine, mwanahabari, kama kuna swali jingine, karibu sana Rama, chukua kipaza sauti ulize.
Asante sana, nashukuru kwanza, pongezi. Binafsi yangu sikutarajia kwamba zingekuwa timu za taifa. Mimi naitwa Ramadhani Yusuf Madogo kutoka Crown Media, washirika pia, kwa maana tunaingia kama washirika kwa mashirikiano. Pemba ni mbali, miongoni mwa wadhamini ni Azam. Kwa namna moja, nje ya kurusha maudhui au namna katika michezo, kuna swala la usafiri hasa kwa watu wa Unguja. Sijajua kamati na ushawishi wowote ili usafiri uweze kuwa nafuu kwa watu watakaotaka kwenda kushuhudia. Lakini la pili, nilitarajia nchi za Afrika Mashariki, nimesikia Burkina Faso. Sasa si kigezo gani kimetumika Rwanda wasiwepo na mataifa mengine ambao ni Afrika Mashariki? Ni hayo.
Sawa, asante. Swali jingine kama itakuwa hakuna, basi nitoe fursa kwa makamo mwenyekiti aweze kujibu.
Sawa, nitoe nafasi kwa makamu mwenyekiti wa kamati ya Kombe la Mapinduzi atatupatia majibu, lakini niendelee pia kutoa shukrani kwa washirika ama wadhamini wetu mbalimbali ambao wanafanikisha mashindano haya ya Kombe la Mapinduzi mwaka 2025, na bila kuwasahau pia Robi One Farmers ambao nao pia ni washirika wetu ambao tunakuwa nao pia kila mwaka. Kwa hiyo tunawashukuru pia sana tena sana sana sana. Yatajibiwa maswali haya na makamu mwenyekiti wa kamati ya Kombe la Mapinduzi. Karibu sana kwa majibu ambayo bila shaka wanahabari wanataka kujua. Karibu sana.
Asante sana, tunashukuru sana wanahabari kwa maswali. Panapo majaliwa, mashindano yatakuwa na viingilio na muda utakapofika inshallah tutajulishana viingilio vitakuwa vipi, na kama kutakuwa hakuna pia tutaambizana. Bwana Ahmed Abdullah, wachezaji wa kimataifa, ni kweli lengo hasa tuliangalia kwa ajili ya timu ambazo zimefuzu kushiriki CHAN. Kwa hivyo tuna imani kuwa wachezaji watakaokuja, ambaye tayari ameshateuliwa kucheza timu ya taifa, manake huyo tayari ni wa kimataifa, aidha iwe CHAN au iwe AFCON, kwa maana kuwa anacheza ligi ya ndani au anacheza ligi ya nje ya nchi yake. Kwa hiyo timu ya taifa manake tayari inajulikana ni kimataifa. Kuhusiana na suala zima la usafiri, tumo katika kufanya mazungumzo na Azam, na kama tunavyofahamu Azam ni group of companies. Kwa hivyo kuna Azam Media kitengo chake mbali, lakini pia tuna Azam Fast Ferries. Kwa hivyo tuko katika kuangalia hilo, lakini pia na kuangalia na wale wengine ambao watasaidia katika hilo. Lakini pia usafiri wa kwenda na kurudi Pemba si jambo la ajabu sana baina ya wananchi au watu wa visiwa hivi, kwenda na kurudi ni jambo la kawaida. Kwa hivyo inategemea tu na upenzi na maamuzi, lakini pamoja na hayo bado tumesema kuwa tufanye jitihada za makusudi ili kuhakikisha kuwa wapenzi wa Kombe la Mapinduzi, wapenzi wa mchezo huu wanapata fursa na pia kunakuwa na msaada maalum wa kushughulikia hilo jambo. Lakini pia kuhusiana na suala zima la kwa nini Burkina Faso, hili jambo kama tulivyosema na sote tunavyofahamu, Kombe la Mapinduzi liko chini ya serikali, na serikali kwa jitihada zake hapo mapema ilifanya jitihada za kualika nchi mbalimbali, na wengine kama tunavyofahamu tumekuwa kuna mahusiano ya nchi, lakini wakati mwingine ni mahusiano ya watendaji ndani ya serikali zetu. Kwa hivyo ndio maana Burkina Faso, na yeye ni mmoja kati ya watu ambao wameonyesha, au nchi ya Burkina Faso imeonyesha hamu kubwa ya kutaka kushiriki. Na kwa taarifa, Burkina Faso ni moja kati ya nchi ya mwanzo kabisa, hata ukiacha hawa wenzetu wa Afrika Mashariki, basi Burkina Faso wao ndo walikuwa wa awali kabisa. Baada ya kupata hii habari, wakasema wana hamu sana na wako tayari kushiriki katika michuano hiyo. Lakini pia kuhusiana na kwa nini isiwe Rwanda na wengineo, wengine bado kama tunavyofahamu wako katika michuano ya kufuzu katika, na pia wana ratiba zao na kalenda zao. Kwa hivyo baada ya kuona kuwa pako kimya, tukaona tuendelee na wale ambao wako tayari. Asanteni sana.